Mtazamaji wa AQTV, bado tunapata mawazo ya watu mbalimbali waliopata nafasi kuja kwenye uzinduzi huu wa Hashyat na uzinduzi wake, kwa sababu ndio nafasi yake ya mwisho kabisa katika kuimba nashidi kuonekana katika macho ya watu. Lakini hapa nina kijana, nitamwomba ajitambulishe kwa ufupi sana, lakini pia ushiriki wake siku ya leo na nafasi yake katika nashidi ya kwa dada yetu Hashyat.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Khalifa Saidi. Mimi kwa tamasha hili ndio mratibu wa kuandaa hili tamasha tangia mwanzo mpaka hivi sasa.
Unahisi umepita katika ugumu gani mpaka unasema da, nimekata tamaa, lakini wacha nisonge mbele kwa sababu nafanya kwa ajili ya Allah?
Mimi mara nyingi huwa naandaga tamasha kama haya na baadhi ya program, lakini kwa Dar es Salaam. Nilivyokabidhiwa hili kulifanya Zanzibar, kwangu mimi ilikuwa ni gumu kwa sababu sikuwa na experience, lakini nilichukua hii kama ni challenge kwangu mimi. Challenge ambayo nimekutana nazo, la kwanza kabisa ni wadhamini kuweza kutusupport hili tamasha. Kama unavyojua sisi hatuna source of income ya moja kwa moja. Lazima tutafute wadau waweze kutusupport. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana wadau kuamini nini tunafanya mpaka hivi leo. Kwa hiyo wametusupport kadhaa. Challenge ya pili, watu wenyewe, audience, wao kupata ile picha ya tukio kwamba ni Hashyat Special Day ndio nini. Kwa hiyo ilichukua muda sana kuwaelimisha watu mpaka kujua nini nakusudia.
Wito wako kwa wanajamii, lakini pia wito wako kwa waimba nashidi duniani.
Kwa sasa hivi kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu, NASHEED ni vita dhidi ya music. Lazima tuipe hadhi nashidi yetu ili tuweze kuwatoa vijana wa Kiislamu katika miziki ile ya kawaida na kuwaleta huku. Tunaipaje hadhi? Ni kuandaa matamasha kama haya na mengine mfano wa hii.
Labda kama una nafasi, kuna jambo ambalo sikukuuliza lakini ungepata nafasi ya kulizungumza, ni nafasi yako sasa.
Mimi ni wito wangu kwa vijana wote wa Kiislamu wa rika zote kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, badala ya kufanya miziki, badala ya kufanya na mambo zote ambayo yanatumia instrumento, basi tutumie hii nashidi yetu ambayo haina instrumento yoyote, haina midundo yoyote, kuwa ni sehemu ya burudani, lakini ni sehemu ya mawaidha kwetu sisi.
Mimi nakushukuru sana.
Shukran sana.
Asante.